Hii ni Msasa Sports bwana, na karibu sana. Tuna updates hapa kuhusiana na usajili mpya ambao umefanyika kwenye klabu ya Simba. Tunafahamu sasa hivi vuguvugu hili, joto la hapa na pale la usajili ndilo ambalo limechukua nafasi kubwa katika klabu mbalimbali nchini Tanzania. Simba nao hawapo nyuma. Sasa hivi kila inapofika majira ya saa 7 kila siku wamekuwa wakitangaza wachezaji wapya. Mpaka sasa hivi sajili kadhaa zimeshakwisha kufanyika, na sasa hivi pia tuna usajili mwingine mpya ambao Simba wameufanya mchana huu. Simba bwana imetangaza kukamilisha usajili wa mchezaji ambaye anafahamika kama Nassoro Kapama kwa mkataba wa miaka 2 akitokea Kagera Sugar ya kule mkoani Kagera. Tunafahamu kabisa Kapama huyu ni moja kati ya wachezaji wazuri ambao wanacheza katika eneo ama nafasi ya mlinzi wa kati, lakini pia na eneo la kiungo. Kwa sasa hivi tunaendelea kusubiri kuona ni nini hasa ambacho kitaendelea kwenye klabu ya Simba katika vuguvugu hili la usajili. Lakini sasa hivi taarifa ambayo imetoka mchana huu ni kuhusiana na huyu mchezaji mpya ambaye ametambulishwa hapo kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo sasa tunaendelea kufuatilia zaidi ili kuona yaliyomo yamo vitu gani haswa ambavyo tuvitarajie zaidi kunako katika klabu ya Simba. Ahmed Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema Kapama ni wetu, Nassoro Kapama ni wetu. Na maoni gani kuhusiana na hii hapa? Endelea kuweka maoni yako kama ambavyo wadau wengine wengi wameweza kuweza kutoa maoni yao mbalimbali, ikiwemo huyu anasema litakufa jitu kudadeki zenu. Haya, mwingine anasema aise mambo sio poa. Haya, mwingine anasema ni mnyama love sana, mnyama unyamani. Wacha tusubiri kuona mambo yanakuaje. Kumbuka mpaka sasa hivi klabu ya Simba imetangaza wachezaji watatu ambao watakwenda kuitumikia klabu hii hapo, akiwemo huyu wa kuita Kapama Akpan alitangazwa siku ya jana, lakini pia Kiombo siku ya juzi. Je, nani mwingine anakuja? Endelea kukaa karibu na Msasa Online. Subscribe hapo ili usipitwe na stori zetu saa 24. Msasa kisasa zaidi, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Msasa Online.
Asalamu alaikum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.